Mungu ni mwema, amemponya mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Helena Sembuli. Bwana Yesu asifiwe. Au Mama Moze. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana alikuwa anaimba hapa, Moses ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni mwema, amemponya mama yangu tatizo la moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia madhabahu hii, mimi mwenyeji wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangia mwezi wa 6 alikuwa anasumbuliwa, akawa amelazwa pale Muhimbili, akawa anapumulia oxygen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoleta nguo kwa nabii, alipoenda kujifunika ile nguo akapokea uponyaji na hakupumulia gesi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mzima kabisa, nimekuja naye. Mama njoo hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uliokuwa mahali hapo usikate tamaa. Mungu anaponya kwa mahali hapo. Amina. Mungu wa mahali hapa ni mwema kabisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mnayemwona hapa alikuwa anapumulia gesi. Bwana Yesu asifiwe. Sio gesi ya mchezo, ni gesi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoleta nguo mahali hapa, maana kule kijijini walitangaza kwamba huyu mama ameshafariki na ameshazikwa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi mnavyomuona madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama na baba akatamka neno, mama alikwenda kupona. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, mtu wa mahali hapo uliokuja mahali hapa. Hii iko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Naitwa Joyce Mwandu Kanyerese, natokea Kimbiji. Nimeanza tarehe 25 mwezi wa 9. Nilikuwa nahangaika na magonjwa na miaka miwili na nusu, lakini kuanzia tarehe 26 kuingia hapa nimeendelea wiki 7, ndio leo wiki ya 7. Sijisikii tena wala ligonjwa hiyo ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa mimi sikai, silali usiku, nasumbuliwa na magonjwa. Lakini mpaka leo namshukuru Mungu, sijisikii tena kigonjwa lolote, hata kulala ndoto ya usiku za kusema napata ndoto za kaburini au za baharini. Mpaka leo namshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa kwa Peter Nyaga. Sisemi maneno mengi, namshukuru Mungu.